Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika rojo la njegere tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado hauja subscribe tafadhali fanya hivyo. Kwa kuanza pishi letu, hizo ni njegere kiasi kabisa, na baada ya hapo nitaenda kuzisafisha kama jinsi unavyoona. Baada ya kuzisafisha nitaenda kuweka jikoni kwenye sufuria na pia nitamimina maji kwa ajili ya kuchemsha njegere ili mpaka pale zitakapokuwa zimeiva. Kama jinsi unavyoona nitachemsha na nitahakikisha zimeshaiva. Baada hapo tutatumia vitunguu viwili ambavyo nitakata kwa njia ya cubes cubes, nitakata kwa urefu refu na pia nitamaliza kwa upande upande ili iweze kuleta muonekano mzuri. Na baada ya kukata vitunguu nitaenda kutumia pia karoti moja kama jinsi unavyoona, nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau nyanya mbili ambazo pia nitapasua katikati na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitainjika sufuria jikoni kama jinsi unavyoona, naenda kumimina mafuta. Naweka vitunguu ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata kwa njia ya cubes cubes, na vitunguu vyangu sitaki viive sana, nataka tu vinywe kidogo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na baada ya hapo nitaenda kuweka karoti ambayo tayari nilikuwa nimeshakwangua. Karoti hii ninataka niikaange mpaka pale itakapokuwa imenywea kabisa na kuwa laini. Kama kuna uwezekano unaweza ukabrendi pia karoti ili iwe laini zaidi. Na baada ya hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambazo pia nilikwangua, ni nyanya mbili. Nitaenda kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo pia nitaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula, unaweza ukaweka viwili, ni kulingana na we mwenyewe mboga zako zilivyo, njegere zako zilivyo. Baada hapo pia nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Na pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya pia. Bila kusahau binzari ya manjano, hii itafanya supu letu kuwa la njano, na pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na baada ya hapo nitaenda kuweka nazi. Nazi unaweza ukaweka kwa sasa au unaweza ukaweka baada ya kuweka njegere. Na pia nitaenda kuchanganya, nitaenda kuweka njegere ambazo tayari zilizokuwa zimechemshwa zikabaki na supu yake. Na pia nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri. Unaweza ukaweka nazi baada ya kuweka njegere kama jinsi hivyo. Baada ya hapo ukaweka nazi. Na pia nitaongeza maji kidogo kwa ajili ya kuchemsha rojo langu ili liweze kuiva vizuri. Na supu yangu itaenda kuwa nzito kwa sababu nimeweka nazi na pia nimeweka karanga za kusaga, zinaleta ladha nzuri sana kwenye mboga na pia zinafanya mchuzi kuwa mzito. Nitaenda kufunika na nitapika ndani ya dakika 2 kama jinsi unavyoona. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tunaenda kusambaza kwa Rehema kutoka Njombe. Asante sana Rehema kwa kupenda mapishi yetu. Pishi hili ni tamu sana, kajaribu. Na pia ningependa kujua unapikaje njegere, rojo la njegere nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la rojo la njegere. Na pia upendo wa pili naenda kusambaza kwa Asia kutoka Zanzibar. Asante sana Asia Haji kutoka Zanzibar. Na kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, asante sana. Lakini kama wewe bado hauja subscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo. Namna ya kusubscribe, katika video hii unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mnatufuatilia, na pia asante sana kwa wale ambao mnaendelea kutazama video yetu, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.